Maji katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, watawa wa Kikatoliki wanaendesha kilimo katika shamba la ekari 20. Watawa hao wanakuza mboga na matunda kando na kufanya ufugaji wa ng'ombe na nguruwe. Denis Otieno anaangazia juhudi za watawa hao kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Kwa kawaida, watawa wanajulikana pakubwa kwa kazi wanayofanya kanisani. Hata hivyo, watawa hawa katika shamba la Rieti lililoko Bondo, kaunti ya Siaya, wamevalia njuga kilimo. Katika shamba la ekari 20 wanakuza mboga aina mbalimbali na kufuga wanyama kadhaa.
The crops that we grow mainly, they are vegetables, which includes kales, local vegetables, managu, and then we have fruits also. We have bananas, mangoes, oranges, pineapples.
Tulipouanzisha imechukua miaka karibu 9 hivi, na tunapofanya mambo ambayo tunayofanya katika shamba hili ni mengi, tukianzia na ufugaji. Tunao ng'ombe wa maziwa, tunao kuku wa kienyeji, kuku wa gredi ambao kwa kizungu tunawaita broilers, na vile vile tunao nguruwe katika hili shamba.
Watawa hawa wanatilia maanani usafi na wameajiri wasaidizi shambani. Ukosefu wa wafadhili haukuwafisha moyo, kwani waliendelea na mpango wao wa kilimo bila matumizi ya kemikali. Wanasema kuwa hatua hii imewavutia wateja wengi ambao wanatashwishi kuhusu jinsi mboga hukuzwa. Watawa hawa wamevutia wateja mbalimbali wakiwemo wauza mboga na shule zilizoko karibu nao.
Katika yale mazao ambayo tunayapata ni kwamba kutoka kwa ng'ombe wetu kwa siku, iwapo kama wote wanakamuliwa, tunao ng'ombe 7 kwa sasa hivi. Hao ng'ombe wote wanapotoa maziwa, wote tunapata karibu lita 140 kwa siku, na kwa sasa hivi lita moja tunauza kwa shilingi 80.
Hata hivyo, changamoto zipo.
So they are still limited in terms of the wider market. The other issue is that some of the institutions like schools are closed during holidays. And that poses a challenge of the market.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.